Ehe.
Mwanafyale, tukubali kwamba
Standard ya hivyo vifaru.
Kwamba what was the intention of America?
Yani anataka kuachieve nini in the world of marketing na strength ya Marekani?
Mm. Mm. Mm.
Ni nini anataka kuachieve? Amepeleka vifaru, vimekuwa lowered, vimepigwa, vimetangazwa hapo.
Mm. Mm.
Yeye anataka kupeleka nini, message gani kama taifa kubwa?
Mm.
Yaani tuashumu kwamba ni kweli vimeondolewa hizo standard, zimefanywa nini?
Mm.
Anataka kuachieve nini?
Siku zote ukiwa taifa kubwa lenye nguvu duniani, hauwezi kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Wanasemaga mafahali wawili hawawezi kuishi pamoja. Na pia vile vile kwa sasa hivi tunavyozungumza, Marekani ana pressure, ana pressure kama ulivyosema, amefumaniwa, ana pressure kubwa sana ya uwepo wa China, ya uwepo wa India, ya uwepo wa Urusi kivita. Na Marekani anamuogopa sana Mrusi kuliko taifa lingine lolote lile. Anamwogopa sana Mrusi Marekani, sana sana, sio kidogo, sana. Kwa hiyo ukiangalia anachojaribu kukifanya kuachieve nini, ni kwamba hataki kuwepo na balance of power. Anataka yeye ndo asikilizwe, yeye ndo asikike, na wengine wote wawe chini siku zote. Na imekuwa ndio mbinu yake siku zote kutumia vita kuyashusha mataifa mengine kijeshi. Utakumbuka alifanya hivyo miaka ya nyuma katika umoja wa Yugoslavia, aliusambaratisha miaka ya 90 mpaka mwaka 2007 vita vimepigwa kule. Hataki umoja wa Yugoslavia uendelee kuwepo sababu ni tishio kwake. Utakumbuka pia Saddam Hussein, Iraki, taifa ambalo limejizatiti linakuja kwa kasi sana, aliingiza figisu pale sababu hazieleweki, wakamshusha kupitia vita. Utakumbuka pia uwepo wa Muammar Gaddafi, mpinzani mkubwa wa sera za magharibi kwa kipindi hicho 2010, wakapambana kwa miezi 9 wakamshusha. Utakumbuka pia mbishi mwingine ni Syria, Ali Assad. Kipindi hicho cha 2009 ndio ilianza Syria crisis. Wakapambana, mwisho wa siku pale Syria imekuwa ni lango la wauni, lango la walanguzi, Syria itawaliki na mafuta yanabebwa, ndivyo wakamshusha. Sasa hivi utakumbuka pia Urusi miaka ya nyuma alipambana na Urusi, Marekani huyo huyo aliingia vita na Urusi Afghanistan, aliingia vita na Urusi Angola, aliingia vita na Urusi Vietnam, aliingia vita na Urusi Korea Kaskazini. Kwa hiyo pia vile vile lengo kubwa, hataki watu wengine wanyenyuke kiuchumi, kijeshi. Anajitahidi sana kupunguza upinzani, wapinzani anawapunguza kila siku. Ndio maana Marekani unaambiwa hajawahi kila kwa dakika moja Marekani anapoteza risasi moja. Kila inapopita dakika moja anapoteza risasi moja Marekani. Kwa hiyo naambiwa akipita miaka 236 sasa hivi Marekani huyu hajawahi kupumzika katika kipindi chote hicho, ni yuko vitani, yuko vitani kila kukicha. Lengo lake kubwa ni nini? Ni kupunguza upinzani. Ndio maana kubwa ya kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Kwa Marekani yeye anaendesha nchi yake kwa kupitia pesa na damu. Sio anachokiangalia. Sasa hivi mpinzani mkubwa anayemsumbua ni Vladimir Putin. Walimwalika mwaka 2002 Vladimir Putin aingie kwenye ligi zao, kwenye mambo yao. Putin akagoma, wakamnunia vikwazo. Wakamtumia Zelensky kuiadhibu Urusi. Urusi akasanuka, akawaelewa mapema. Tarehe 24 mwezi wa pili 2022 akaingia vitani. Sasa hivi unachokiona kinachoendelea nchini Ukraine ni business as usual, na malengo yao pia wanafahamu wao. Kwenye vita kuna malengo. Mimi naona malengo ya Marekani wala sio kurudisha Donbass, wala sio kurudisha Kiev, wala sio kufanyaje sijui. Lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya, mtu ambaye anamchukia pale ni Mrusi, wanamvuta Urusi taratibu kumuingiza Urusi kwenye migogoro ya kimataifa ili Urusi asiweze kupanda kiuchumi, aendelee kuwa stagnant hivyo hivyo, awe na stagnated economy hivyo hivyo, vita viendelee. Kwa hiyo Marekani huyu ni kwamba kama kashindwa hivi Na pia vile vile kama ulivyosema, kafumaniwa naye kazidiwa nguvu, uwezo umekuwa ni mdogo, amezidiwa akili na China, amezidiwa akili na Urusi. Kwa hiyo sasa amepaniki. Panicking hizo ndio zinapelekea sasa Marekani anashindwa kujua aguse wapi aache wapi, sababu pia vile vile amejikuta ana migogoro mingi duniani kote kwa ambayo inamgharimu. Kwa hiyo kiongozi wangu, sidhani kama naweza nikakujibu inavyotakiwa.
Nimekuelewa. Sasa naomba unimalizie hii ya mwisho.
Ndio.
Nilikuwa napitia kwenye mitandao nikasikia Putin ametoa ofa kwa nchi, sijui ni nchi au ni wewe utajua vizuri, sijui ni nchi au ni mtu, ni kampuni itakaoangusha F-16. Sasa mimi kidogo imenichanganya kwamba ametoa ofa. Sasa maana yake nani huyu ambaye mwenye ubavu wa kulipua F-16 au ndani ya Urusi yapo makampuni ambayo yana uwezo wa kivita? Hebu nifafanulie hapo Mwanafyale, kama ulisikia hiyo habari.
Amekuwa akitoa ofa kwa kipindi kirefu, amekuwa akitoa ofa kwa brigade mbalimbali na amekuwa akitoa zawadi mbalimbali kwa brigade mbalimbali ambazo zimefanikiwa kufanya mambo makubwa ndani ya Ukraine. Na Urusi yako makampuni makubwa ya uundaji wa silaha kama kampuni ya Kazarians ama Kazani. Kazani ni moja ya kampuni kubwa sana ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mabomu, utengenezaji wa ndege za kivita, utengenezaji wa submarine mbalimbali. Yako makampuni mengine pia ambayo ni mahususi sana kwa ajili ya kutengeneza maroboti kutoka upande wa vita. Kwa hiyo nadhani ametoa tenda hiyo kwa makampuni atakaoweza kudhibiti uwepo wa F-16, maana ndio ndege ambayo kidogo Vladimir Putin anaiwaza, maana ile ndege ni ndege ya kivita na ni moja ya vizazi ambavyo ni hatari sana, ndege za Marekani hizo ambavyo ni F-16 ambavyo Umoja wa Ulaya walikubaliana kupeleka, hawakupeleka. Mwaka jana walikaa kikao Japan, G7, lakini hawakufikia malengo, na Zelensky amesema wazi kabisa kwamba bila ndege za kivita hamna sehemu Ukraine anaweza kaenda. Kwa hiyo ndege hizo zikiingia nchini Ukraine hakika zitamsumbua sana Vladimir Putin, na hakika zitakuwa na madhara makubwa katika ardhi ya Urusi na ardhi ya Donbass, katika majimbo ya jirani kama Belgorod ambako Zelensky amekuwa akishambulia muda wote. Kuzungumza hivyo kwa Vladimir Putin kama ametoa ofa ni katika mazingira ya kuhamasisha tu, kuhamasisha wanajeshi wake na viwanda vyake na wote wanaojihusisha na swala zima la vita nchini Ukraine kwamba atakayeweza kuziangusha hizo basi atapewa zawadi nono au kadha wa kadha. Ni kweli Urusi ana mitambo, ana mifumo ya ulinzi ambayo inaweza ikaangusha ndege hizo. Kuna SU_300 mfumo wa ulinzi huo, kuna SU_400 mfumo wa ulinzi huo, kuna version kubwa kabisa, mfumo wa ulinzi bora kabisa kuliko mfumo wa ulinzi wa Marekani wa Taadi unaitwa SS_500. Sasa hivi yuko mbioni kutengeneza mfumo wa ulinzi mwingine ambao ni kizazi cha tano au cha sita ambao ni S_600 kwa ajili ya kuweza kupambana na manyang'ao wa magharibi. Kwa hiyo hizo ofa ndani ya Urusi ni nyingi sana. Hata hivyo uwezo wa Urusi wa kupiga Ukraine vizuri ni ipo kampuni ya Urusi ambayo inajihusisha na uzalishaji wa maroboti, ambao maroboti hayo yanafanya kazi ya kuspot on the battlefield where the enemy are, kuwatafuta wako wapi. Urusi analenga target. Yako makampuni pia nayo Urusi yamepewa kazi kubwa ya kuunda drones za kisasa zaidi ambazo zinaweza pia zikamharibu adui pasina yeye kujua. Kwa hiyo nadhani ni kauli tu ya Vladimir Putin kwa motivate vijana wake na kumotivate viwanda ili aweze kufikia malengo yake.
Nakushukuru sana Mwanafyale, asante sana kwa kweli. Mimi kama if I were in a position to award
Ndiyo.
and to grant the respect and the recognition
Ndiyo.
to the person of the year,
Ndiyo.
Mwanafyale, ningekupa crown
Asante.
kwa sababu Mwanafyale, mimi I'm an economist, lakini nimeshindwa kukuelewa wewe ni mtu wa mfumo gani.
Ndio, ndio,
Mwanafyale, ukiongea habari ya ualimu unaongea vizuri.
ndio,
Ni ukitaka kuongea masuala ya siasa unaongea vizuri.
ndio,
Ukija masuala ya saikolojia unaongea vizuri.
ndio.
Yaani mimi sijui wewe ni sijui field yako ni ipi Mwanafyale.
Asante.
Yaani kiala nunu na fijo kwako.
Mapokea nunu kama kwangu. Asante sana, Mungu akusaidie. Nataka naomba ni save namba yako, ni save nani huku?
Ndiyo Mwanafyale, andika kamaoni.
Ah, kama maoni. Asante sana, pwani hiyo. Asante, nashukuru sana, Mungu akusaidie.
Alafu lingine Mwanafyale,
Eh,
nani hii habari ya Putin niliyosikia, kwa sababu mimi huwa na base yangu kwa kweli kimsingi ni wewe.
ndio,
Sasa hii sijaisikia kwako, lakini nimeisikia, nimeiona huko mitandaoni.
ndio.
Putin has ordered
Eh,
his military nani hii personnel
eh,
to attack the country regardless inatoka wapi.
eh,
Ile F-16 itakaponyanyuka ikaingia land ya nani hii ya Ukraine, ile nchi ni halali ya Putin.
eh, eh. Which means all countries which bear to support Ukraine must be destroyed or must be attacked. This
Yes, regardless ni NATO.
eh,
Yani kama imetokea Poland, Poland ni halali ya Putin.
ndio.
Kama zimetokea sijui ni upande gani, ni halali.
Eh,
Yani sasa ndio wao kama wanavyosemaga vikao vyao vya kishetani, ndio wanajadiliana nani iamke kutoka wapi kuelekea Ukraine.
eh, eh.
Ndio hivyo wameshakubaliana kama walivyodanganyana. Haya.